Daktari Fred Matiang'i kuambatana na mahusiano ya kimapenzi miongoni mwa maafisa katika idara ya polisi, kisha tuingie katika mjadala wetu wa siku.
That is going to change is gender relations and how we manage male-female relations in the security sector in the country. You are officers. We do not expect you to leave here and go to have affairs with your constables whom you are managing. When it gets to that point, one of you has to leave.
Naam, ndio kauli ya Daktari Fred Matiang'i. Wewe binafsi maoni yako ni yapi kuambatana na suala la mahusiano ya kimapenzi katika maeneo ya kazi? Kuna msemo mmoja ambao mhariri wetu leo Nicholas Wambua aliniambia kwa lugha ya Kikamba, kidogo nimesahau, lakini ilikuwa inaashiria kwamba yule aliye katika kichinjio hula nyama pale kichinjioni. Sijui, labda nimekosea, sijui Nicholas Wambua atanieleza baadaye. Wewe binafsi mahusiano ya kimapenzi unayapokea vipi? Tuko naye mwalimu wetu Danstan Omari kama kawaida, yuko studioni au niseme yuko darasani. Mwalimu, hujambo?
Si jambo, huko mzima na Wakenya mko sawa kabisa, tuko gangari kusikiza mjadala huu.
Naam, nashukuru niko mzima, namshukuru Mungu kwa uzima na uhai na nafurahi kukuona. Kwanza kabisa, kabla hata kuzungumza kama wakili au kuzungumza kama mwalimu, wewe binafsi maoni yako ni yapi kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kazini?
Jambo ambalo linajitokeza ni kwamba Daktari Fred Matiang'i alikuwa anazungumzia katika security sector. Mambo katika security sector ni tofauti sana na mambo katika maisha ya kijamii ambayo hayamo kwenye security sector. Katiba imepeana mwelekeo katika kipengele cha 45 kwamba familia inaweza kutengenezeka kwa misingi ya watu kutongozana na kupendana. Na wapendanapo wawili na umri wao ni zaidi ya miaka 18, basi wanaruhusiwa kama hakuna kizingiti cha kisheria kama uhusiano ni dada na ndugu, ile level of consanguinity, basi wataoana. Lakini katika sekta ya serikali ambayo inaitwa security sector, kipengele cha 24, 25, 35 na kadhalika za katiba zinasema kwamba ile limitation ya the freedom zinaweza kuwa limited kwa sababu fulani fulani. Kwa hivyo nafikiri Daktari Matiang'i alikuwa anazungumzia hiyo kipengele ya kwamba kulingana na ile kazi wanaofanya wafanyikazi wa dola katika asasi ya polisi, watafanya lile jukumu la kuzuia afisa aliye na cheo cha juu kwenda kumtongoza na kumwoa afisa aliye katika kitengo cha chini. Hakusema kwamba anazuia wale maconstables wawili kutongozana na kuoana. Hakusema kwamba atazuia masuperintendent of police ama chief inspectors kuoana. Yeye anasema kwamba mmoja akiwa mkubwa na mwingine yuko chini, basi sheria itatengenezwa kuwazuia. Hayo ni mambo mazito kwelikweli kwa polisi na kwa Wakenya mzima.
Na wewe binafsi unaunga mkono? Ni kitu ambacho unaweza kukiruhusu? Labda pale katika afisi yako kuna wale ambao wamewahi kuoana na ukaruhusu ndoa hiyo ifanyike. Wewe binafsi unaweza kukubali kitu kama hicho kifanyike?
Mambo yale kwangu mimi nasema kwamba Fred Matiang'i ana point ambayo wengi wa Wakenya hawatakubali, lakini nikwambie ukweli kwamba mimi nakubaliana na yeye. Sababu ni zile pale kwangu ofisini, je, kazi itatendeka? Watu watakuwa kazi yao ni kutumiana mapicha, ni kuzungumza, ni kutongozana, ni kuchekeza. Wapenzi ulimwengu kote, nenda Java, nenda CJ's Hotel, nenda kila mahali. Damu ya wapendanao huwa ni kupendana, kazi haifanyiki. Kwa hivyo mimi nakubaliana nao lile wazo. Na ukiangalia katika best practices katika kampuni kubwa multinationals ulimwengu kote ambazo ziko hapa, ikiwa kuna mapenzi basi mmoja lazima atoke. Kuna sababu, na nitazungumzia zaidi hilo swala. Kwangu mimi nakubaliana na Matiang'i kwamba Haiwezi fanyika mapenzi kwenye ofisi na kazi ikaendelea.
Kwa hivyo umeanza kwa kutunukulia kipengee cha 45 cha sheria. Je, kuna sheria nyingine ambazo labda zinaweka vikwazo na vizingiti kuhusu wanaotaka kuwa na uhusiano wa kimapenzi wanapokuwa kazini? Vile ambavyo umesema damu ikipenda ishapenda. Inakuwa ni vigumu sana kumwambia mtu usimpende mtu fulani kwa sababu unafanya naye kazi. Je, kuna vipengee vingine ambavyo labda vinaweka masharti kwa wale wengine ambao hawako labda katika idara ya usalama kwamba hamwezi kupendana, au ni sheria ambazo labda tunasema ni in-house policy ambazo zinawekwa na makampuni, wanasema tu kwamba hamwezi kufanya hivi, mmoja wenu lazima atoke, na endapo kampuni inafanya hivyo inaweza kuwa inakiuka sheria kama vile katiba?
Tuangalie sekta ya nje, tuache polisi na jeshi, tuangalie sekta za nje. Kila kampuni, kila mwajiri ambaye ana watu zaidi ya 20 anatakikana kutengeneza HR policy. Ile HR policy ama human resource policy ama document inatoa guidelines, na moja ya zile ni kwamba zote nyingi katika best practices zinazuia mapenzi ya ndani kwa ndani. Zamani ule ambaye alikuwa anaitwa Nyachae alipokuwekwa alisema district focus for local development. Sasa wewe unazunguka pale tu KTN, unazunguka pale kotini, wazunguka pale wapi? Ile ina adhari katika biashara. Kumbuka zile ni asasi za kufanya biashara, unalipwa mshahara wa kufanya kazi. Ile kazi unaingia saa 2 watoka saa 11 conventional. Ni wakati upi utautumia kutongozana? Ule ni wizi wa wakati wa mwajiri na mwajiri anakulipa. Pili, wale wapendanao huenda mmoja ako accounts clerk, mwingine akakuwa kwa procurement. Watakubaliana sababu pale watakapotoka kwenda kulala kwenye kile kichumba chao, watafanya njama ya wizi katika ofisi, watafanya njama ya sabotage katika uwizi. Tatu, wale ambao wanafanya katika ile mandhari yale, huenda kama mmoja ni mkubwa akampa some benefits ule mdogo wake ambaye ni mpenzi wake, hivi kwamba wewe ukiwa sasa Zubeda, mimi ndio mdosi pale, nishapewa udosi pale na mtongoza ule msichana pale, yeye ule msichana atakuwa na some benefits ambazo atazipata zaidi ya wale wafanyikazi wengine. Zogo litazuka kati ya wafanyikazi wengine wakisema kwamba unajua, ukitaka anything kwa mdosi, nyinyi ambia Zubeda, atakwenda muone ule mdosi na mdosi atampa ile favor. Kwa hivyo ule atakuwa na special privileges. Wengi watakataa ile kufanya kazi kwa sababu yeye hafanyi kazi kama wengine, hasomewi kama mwingine. Kwa hivyo ndio maana HR policy inasema kwamba ili kazi iweze kufanyika bila shida zozote, lazima kusikuwe na mapenzi pale ndani. Tukiangalia kwa sekta ya jeshi na sekta ya polisi, katiba katika kipengele cha 24 inasema kwamba kuna sababu ambazo kuna rights ambazo haziwezi kuwa limited na kuna zingine ambazo zinaweza kuwa limited. Sababu ya familia sio sababu moja ambayo imepewa kipaumbele kwamba haiwezi kuwa limited. Inaweza kuwa limited kwa jeshi na kwa polisi kwa sababu ya security sector. Security sector ni kwamba ule OCS akimtongoza yule msichana, hamtongozi. Polisi wanafanya na jeshi kwa njia ya oda. Mkubwa akipeana oda, lazima mdogo wake afanye. Nakumbuka 1990, 1987 nilipokwenda NYS kama mwana recruit nikielekea university, tuliambiwa kwamba amri ni kubwa kuliko anayeitoa. Ikiwa basi OCS ametoa amri kwamba wewe leo Nyambura nikupate kwa chumba changu saa 3 ama saa 6 usiku, ule msichana OCS ule constable hawezi gairi, sababu ni amri ya mkubwa wake. Atakwenda kwenye kile chumba cha OCS. Ndio maana Matiang'i anasema kwamba Ule mama anapokwenda pale kwa sababu ya mapenzi, haendi kwa sababu ya kupenda, anakwenda kwa sababu ni amri ya mkubwa wake, na asipofanya vile ameambiwa, kesho atatolewa Central Police Station, kesho atatolewa Kilimani Police Station, atatupwa Garsen. Kwa hivyo, kwa sababu ya the nature ya jeshi na polisi, ambapo huwezi uliza swali, huwezi kataa, basi ndio maana amekuja kuwasaidia wale askari wa cheo cha chini kwamba hamna sasa, hatutakubali askari wa cheo cha juu kuwatongoza, sababu hakuna kutongoza, hakuna consent, ni amri inayotolewa. Na ndio naona kwamba vita vya kimapenzi katika jeshi, vita vya kuuana katika polisi vimepanda juu, sababu ule mama ama ule kijana aliyelazimishwa na mama ambaye ni askari wa juu atachukua bunduki na kumfyatua risasi yule mkubwa wake. Kwa hivyo hayo mambo ameyaondoa na akasema kwamba wewe tongozaneni on your equals, wale mnaotoshana kwa rank na file, sababu wale atakataa, hakuna kitu utakachofanya.
Haya, na maswali mengi ni nataka kukuuliza mwalimu. Labda tuingie madukani kwanza, nitarudi na maswali kwa sababu naona Wakenya pia wana mengi ambayo wangependa kuyachangia katika mjadala huo. Tunarudi muda usio kwa mrefu na sehemu yetu ya Elewa Sheria, na kusihi usiondoke.